Haya yanayofanyika ni mambo ambayo yana chachu sana. Sote tunajua kabisa kama taifa tulikuwa tumewekeza sana kwenye mpira wa miguu, lakini sasa hivi tunaona michezo mingine inajitokeza kama hii ya mpira wa kikapu, na kupitia CRDB inazidi kuongeza hamasa zaidi. Wameanza, huu ni mwaka wao wa tatu, walianza 2020 na sasa hivi 2021 walifanya miaka yote miwili kwa kufanya Dodoma, na tumeona hamasa ikiongezeka zaidi, na mwaka huu wameamua kwenda kufanyia Tanga, lakini wamefanya kitu kikubwa zaidi kufanya uzinduzi ili kuweka awareness zaidi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na kama mmefuatilia hata hotuba ya mkurugenzi wa CRDB imeonyesha kabisa kabisa kupitia hapa, kupitia mashindano ya Taifa Cup, sio tu kwamba yanatoa hamasa na kufanya ushiriki mkubwa kwa Watanzania kushiriki kwenye mchezo wa kikapu, lakini pia tumeona pia CRDB wanafanya pia na sponsorship ya masomo kwa vijana ambao wamejitokeza kushiriki mashindano haya ya Taifa Cup, lakini wanaoonyesha na vipaji na mpira wa kikapu. Kwa mimi naona ni kitu kizuri sana, na tumekuwa tukiadvocate miaka yote kwamba kama taifa tuwekeze pia kwenye utalii wa michezo. Utalii wa michezo inajumuisha miundombinu lakini pia na wanamichezo. Kwa mfano leo Mtanzania akitoka hapa akaenda kucheza basket popote pale duniani, kila atakapokuwa anatokea akijua na origin yake ni Tanzania, bado pale anaitangaza Tanzania, tayari huo ni utalii. Lakini pia inageuka kuwa ni ajira na kutoa fursa mbalimbali kama taifa. Kwa mimi naona kabisa kwamba CRDB wanachokifanya ni kitu kizuri sana, na naomba kabisa mashirika mbalimbali yaweze kujitokeza, yaweze aidha kuungana na CRDB kuendeleza hii Taifa Cup ambao wako nayo kama wanavyofanya hao wenzetu wa nini Sanlam. Mwaka jana walikuwa wengi wengi wamejitokeza, lakini sasa hivi naona wamekuwa wamebaki Sanlam na shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania na CRDB wenyewe. Kwa wajitokeze kwa wingi, aidha kusupport, kuwa co-sponsor wa hii Taifa Cup, lakini pia waweze kujitokeza kwenye field zingine. Tuna discipline mbalimbali, kuna volleyball, kuna riadha, kuna table tennis na vingine vingi. Kwa huu ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa kweli. CRDB wanafanya jambo jema sana zaidi, sio tu kwamba wameacha Dodoma, sasa hivi tumeona wana rotate. Mwaka huu wanaenda Tanga, mwakani watakuwa Mbeya. Mwaka unaofuata si ajabu wakaenda Mara au mkoa mwingine. Kwa hiyo inazidi kuongeza hamasa, na mtaona hata participation ya mwaka huu mikoa imeongezeka, sio kama mwaka jana ilivyokuwa pale Dodoma. Kwa hiyo mimi kwa kweli na support, na kama wabunge nitatoa rai kabisa tunapokuwa hata kule bungeni tuendelee pia kuishauri wizara husika ya michezo iweze kusukuma nguvu pia kwenye mchezo wa kikapu. Maana tumeona sana tumejiwekeza sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwenye mchezo wa kikapu, kwenye mchezo wa pete, yeah, and the like. Mimi niseme tu Taifa Cup ni fursa mojawapo nzuri sana. Ni fursa ambayo inaweza ikakusababisha ukaonwa na vilabu vya ndani ya nchi. Tumeona kuna ligi kuu inaendelea, nafikiri wanahitimisha kesho ya kikapu. Unaweza ukaonwa na vilabu vya ndani ya nchi, lakini pia unaweza kupata fursa hata nje ya nchi ukaenda kucheza. Basketball sasa hivi inachezwa kimataifa na inatoa ajira nzuri tu. Tulikuwepo na kijana wetu mmoja tu aliyemaliza Makongo pale, lakini tungependa kutoa Watanzania wengi waende kushiriki huko. Lakini pia hii inaonyesha ikishatoa awareness watoto wetu wale ambao ndio wanaanza miaka 3, 4, 5 na kuendelea, watu wagumu wakawa kihivi, kuna sponsorship nyingi sana zipo nje, wanaenda wanasomeshwa nje, lakini wanacheza basketball kule nje na wanaweza kutuwakilisha na kuja kuiwakilisha nchi kama hapa. Tukienda kwenye mashindano kama taifa bado tufanye vizuri kwenye mpira wa kikapu. Mimi niseme tu Taifa Cup ni fursa mojawapo nzuri sana. Ni fursa ambayo inaweza ikakusababisha ukaonwa na vilabu vya ndani ya nchi. Tumeona kuna ligi kuu inaendelea, nafikiri wanahitimisha kesho ya kikapu. Unaweza ukaonwa na vilabu vya ndani ya nchi, lakini pia unaweza kupata fursa hata nje ya nchi ukaenda kucheza. Basketball sasa hivi inachezwa kimataifa na inatoa ajira nzuri tu. Tulikuwepo na kijana wetu mmoja tu aliyemaliza Makongo pale, lakini tungependa kutoa Watanzania wengi waende kushiriki huko. Lakini pia hii inaonyesha ikishatoa awareness watoto wetu wale ambao ndio wanaanza miaka 3, 4, 5 na kuendelea, watu wagumu wakawa kihivi, kuna sponsorship nyingi sana zipo nje, wanaenda wanasomeshwa nje, lakini wanacheza basketball kule nje na wanaweza kutuwakilisha na kuja kuiwakilisha nchi kama hapa. Tukienda kwenye mashindano kama taifa bado tufanye vizuri kwenye mpira wa kikapu.
Leo hii tuko kwenye viwanja hivi tukifanya uzinduzi wa CRDB Bank Taifa Cup, na haya ni mashindano ya mpira wa kikapu ambayo tumekuwa tukiyafanya. Huu ni mwaka wa tatu mfululizo, na mara zote tumekuwa tukifanya mashindano haya yanafanyika kwa kukusanya mikoa mbalimbali, kwa tukifanyia Dodoma, lakini leo hii tunazindua hapa Dar es Salaam tukiwa na lengo kwamba yataanza rasmi tarehe 4 mpaka tarehe 12 pale mjini Tanga. Tunapeleka Tanga makusudi kwa sababu Tanga ni mkoa ambao unafahamika kuwa una wanamichezo na mpira huu umeshakuwa na wachezaji wengi. Lakini sisi niseme tu Ni kwa nini tulianzisha mashindano haya kuyapa support? Kwanza ni mchezo ambao unapendwa na wapenzi wengi nchini. Kwa kazi ya kwanza ni kuamsha hamasa ya mchezo huu. Kwa hiyo ni ajenda mojawapo ya CRDB ikiwa na lengo kubwa la kuwainua vijana. Nafahamu kupitia kwenye michezo vijana watapata fursa mbalimbali, pamoja na kutoa hamasa ya michezo huu, lakini jambo la pili ni kuhakikisha vijana wenye vipaji watakaopatikana katika mashindano haya wanawezeshwa.
Hapo sasa hivi tunachofanya ni launch kama utaratibu. Hawa ni MVPs na All Stars wa miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo hapa ndio tumetangaza wapi itakuwepo haya mashindano, na pia kama ulivyosikia itakuwepo Tanga. Na leo hii kabla hajaondoka hapa itatangazwa donge nono ambacho kitapewa kwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu na MVPs. Kwa hiyo hii ni season ya tatu, ni exciting kwa sababu na pia tuko transition nao kuja kufanya mengine makubwa zaidi mwakani.
Labda yatakuwa na faida gani sasa kwa national team na taifa kiujumla?
Sababu haya mashindano ndio yana present mikoa yote best players. Kwa hiyo ina maana tutapata, tukiwa kule Tanga, tutaweza kuona wachezaji wote wazuri wa Tanzania nzima. Kama unavyojua tuna mashindano ya Afrocan ambayo yatafanyika mwezi wa 12 baada ya World Cup. Kwa hiyo tunategemea tutapata timu kutokea huko na ianze maandalizi kwa ajili ya mashindano ya Afrocan kwa ajili ya qualifiers.
Labda wito wako sasa kwa wachezaji na washiriki wote kiujumla.
Wito wangu kwa wachezaji wajitume, wajiandae vizuri hizi siku kadhaa zilizobaki. Kama unajua tunamalizia NBL, kwa hiyo wachezaji wengi wanacheza NBL, lakini wajitunze, waendelee na mazoezi na pia watu wajitokeze kusupport kule Tanga, waje kuona burudani. Tunapenda kuwashukuru Bandari ya Tanga kwa kuturuhusu kufanya mchezo katika klabu yao, ambapo nafikiri Tanga mwaka huu tutaenda kukiwasha vizuri sana. Kwa hiyo tunaomba wadau wote waje kuangalia mchezo wetu mzuri ili tuweze kuhamasisha vijana wetu waweze kwenda kwenye next level.
Wazungumzie kidogo CRDB, wao ndio kama wadhamini wakuu.
CRDB kwa miaka mitatu wamekuwa wakitudhamini, sio Taifa Cup tu, hata kwenye ligi za mikoa. Kwa hiyo nao wao, in fact nilikuwa nasema CRDB wamekuwa na maono kwa sababu sasa hivi shirikisho la dunia FIBA la kwetu linavuka sana kwenye watoto, youth. Na unakumbuka kama one of the requirements kila team lazima iwe na watoto wawili au watatu wa under 18, na pia kulikuwa na youth team. Kwa hiyo walikuwa ahead, na sasa hivi ndio imekuwa trend duniani. Hata ukiangalia Basketball Africa League, kila team inatakiwa iwe na mchezaji mmoja ambaye ni under 18. Kwa hiyo nafikiri hii ni fursa kubwa kwa vijana huko mbeleni kwamba na wanavyosupport kwamba kwa elimu na pia kwa michezo. Nafikiri inaleta hamasa kubwa kwa vijana kujua kwamba kuna mdhamini kama CRDB ambaye pia analeta wengine kama Sanlam kuweza kufanikisha mashindano ya basketball na pia kuendeleza mchezo wa basketball nchini.